Lengo la serikali katika kutoa huduma hii ni kuto kumpatia mlipa kodi gharama yoyote. Sisi ndio tunamfuata. Kwa hiyo kama tunamfuata, ina maana ipo gharama kubwa ya watu kusafiri na kwenda kushughulikia tatizo huko. Kwa hiyo kwa sasa tumetumia zaidi teknolojia, kwamba tunaamini dunia nzima kwenye masuala haya ya kodi wanasisitiza zaidi kufanya kazi duniani kote. Duniani kote walipa kodi wamegawanyika katika makundi manne katika nchi yoyote, na treatment ya walipa kodi inakwenda kwa kila kundi, kundi moja na lingine tofauti. Kundi la kwanza ni walipa kodi ambao wanajua sheria za kodi, taratibu na wako tayari kuzifuata. Hao tunawaita walipa kodi ambao wako compliant. Wanakubaliana na sheria, wanazijua na wako tayari kuzifuata. Hawana shida, hawataki usumbufu na mtu. Ukienda kuwasumbua hawaoni haya kujitokeza na kusema huyu hapa ananisumbua, kwa sababu wako tayari kulipa kodi zao na hawahitaji msaada wa mtu yoyote. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, wapo walipa kodi ambao hawana elimu. Kundi la kwanza, mamlaka ya kodi inapaswa kuwa facilitate, kuwa encourage na kuwawezesha, kuwapatia ile imani, unawaamini. Ndio maana baadhi ya nchi utakuta kwamba mlipa kodi anaweza akaleta mzigo akaruhusiwa aende akauze, alafu atakuja kulipa kodi baadaye. Baadhi ya nchi wanafanya hivyo. Ni walipa kodi wa namna hiyo ndio wanaweza kufanyiwa kitu kama hicho. Kundi la pili, kuna walipa kodi ambao ni ignorant, tunasema ni hawana elimu ya kodi, hawajui, lakini wanafanya shughuli zao za biashara na wanatakiwa kulipa kodi. Hawa wanatakiwa wapewe elimu, sio adhabu. Mamlaka ya Mapato Tanzania inapaswa iwape elimu hawa, sio adhabu kwa kutokufuata sheria. Ikishawatambua, kazi yake ni kuwapa elimu ili waweze kucomply na sheria. Kundi la tatu, wapo walipa kodi ambao wanataka kutimiza sheria, lakini wanapambana na mazingira yanakuwa magumu kuwawezesha wao kutimiza sheria. Kundi hili nalo sio kupewa adhabu, ni kuwawezesha kuweza kutimiza sheria, kuwapelekea zile facilities ambazo vile vitu ambavyo wanahitaji wanavyo ili watimize sheria. Kwa mfano, unakuta mtu anafanya biashara yake umbali wa karibu kilomita 90 kutoka ofisi ya TRA, lakini anatakiwa awasilishe ritani, asafiri, afanye nini, barabara zina shida na nini. Ni wajibu wa mamlaka ya mapato kumpelekea huduma hiyo karibu ili mtu huyu aweze comply. Kundi la nne ni kundi la watu ambao wanajua sheria za kodi, wanajua taratibu za kodi, wamegoma, hawataki kulipa kodi. Sio bahati mbaya, na ni makosa makubwa, ndugu waandishi, kuwafanya walipa kodi, kuwafananisha kwamba walipa kodi wote wanafanana kama mayai. Sio kweli. Walipa kodi hawafanani hivyo, na treatment yao lazima iendane na tabia yake. Ni wajibu wa mamlaka ya mapato kutambua walipa kodi wanaofall katika grupu hili la wale wasiotaka kulipa kodi, na hawa wanatakiwa wapewe dawa yao inayostahili, kwa sababu hawa ni wavunja sheria sawa sawa na wavunja sheria wengine wote. Wanaijua sheria, wanajua taratibu, lakini wamegoma.